Mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu huko, nimetoka huko mbio mbio, naambiwa wamefunga nije niwasili, lakini mpaka hapa nimefika hakuna mtu naweza kuongea naye, viongozi hawapo, wafanyabiashara wenyewe wamefunga, sina hata wa kuongea naye. Kwa hiyo unaona kabisa kwa sasa hivi wako serious na hili swala. Kwa hiyo tuiombe serikali pia ichukulie kwa uzito huu huu ambao wafanyabiashara wamechukulia. Hem, tulitatue hili jambo. Kama kuna watu wamepelekwa mahakamani, tulikubaliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, zile charges mahakamani zinatoka, na akasema kwamba watu
Kwa majina yangu naitwa Pendo, ni mfanyabiashara. Tumekuja leo, tuna kilio chetu wafanyabiashara ambacho kimekuwa kitusumbua kwa muda mrefu, na tumeshakaa vikao vingi na viongozi manispaa, na hata juzi kati alikuwepo mkuu wa wilaya ya Ubungo, ambapo tulipoongea naye alisimamisha zoezi la kukamata wafanyabiashara mpaka mazungumzo yafanyike, lakini haikuwa hivyo. Wafanyabiashara wamekamatwa na wamepelekwa mahakamani, na zoezi la kuwakamata wafanyabiashara wengine linaendelea kwa sababu wafanyabiashara wengine wameshapewa barua za kupelekwa mahakamani. Ombi letu kwa serikali kuu na kwa Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, serikali yako ni sikivu, tunaomba usikie kilio chetu wanawake ambao tumekuwa tumenyanyasika na swala la service levy muda mrefu. Tunaomba kilio chetu kiende kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aangalie swala letu ambalo limekuwa ni zito, halitekelezeki. Tunaomba atusaidie wanawake, sisi tunanyanyasika, tuna mikopo benki, tunanyanyasika, tunahitaji tufanye biashara kwa amani kama rais alivyosema kwamba viongozi wawasaidie wafanyabiashara kodi rafiki ambayo haimuumizi mwananchi au haimuumizi mfanyabiashara, na amesema hataki kodi ya wizi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tutusaidie kwa ajili ya hii kodi ya service levy ambayo imekuwa ni chachu kubwa kwa wafanyabiashara kurudisha mitaji yao nyuma na kushindwa kufanya biashara kwa uhuru. Lakini pia pamoja na hiyo kodi ya service levy kumekuwa na tozo nyingi ambazo sasa inakuwa ni mzigo mkubwa kwa wafanyabiashara. Tozo zimekuwa ni kama tozo 17, ukiweka service levy, ukiweka manispaa, unashindwa kulipa hizo kodi, zimekuwa nyingi sana. Sisi kilio chetu kwa serikali yetu tulikuwa tunaomba imfikie kila mfanyabiashara mdogo na mkubwa, ili hii kodi tukilipa kila mtu kidogo kidogo itakuwa kodi ndogo kuliko kuangalia wafanyabiashara wakubwa tu. Kuna wamachinga, kuna watu wako uchochoroni hawalipi kabisa kodi ya aina yoyote. Lakini serikali ikijipanga, ikija ikimlipisha kila mfanyabiashara kodi kidogo kidogo, tutachukua mzigo mdogo, lakini tutakusanya kodi nyingi. Yaani tutakusanya kodi nyingi kwa sababu wafanyabiashara wengi watakuwa wanalipa kodi. Ukiangalia mfanyabiashara mmoja tu umpe kodi kubwa ambayo inakula mtaji wake, tunarudisha biashara zetu nyuma. Na ukiangalia wafanyabiashara wengi wameandika barua za kufunga biashara zao kwa ajili ya mlundikano wa kodi ambayo inakula mitaji. Tunaomba kilio chetu kwa Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wanawake wenzako, utuangalie kwa jicho la tatu. Sisi ndio tunapata shida, wanawake siku hizi ndio tunalea familia, ndio tunajenga familia, ndio tunasomesha familia. Mheshimiwa Rais wetu, ninaomba utuangalie wanawake wa Manzese, tunanyanyasika sana na hizi kodi ambazo sio rafiki katika mitaji yetu.
Kwa majina anaitwa Naftali Oteko Oreta. Tuna tatizo ambalo lipo katika wafanyakazi wa biashara hapa Manzese. Tuna shida moja kwamba wafanyabiashara hapa wamekuwa na tatizo ambalo ni la muda mrefu, sio la leo. Yaani ni kitu ambacho kila siku kinajirudia. Wameshaita watu, wameenda wilayani, wala bungeni, mara wapi, lakini mpaka sasa hakuna kilichoendelea. Kama ulivyopita hapo ukaona maduka yote yamefungwa. Inatuumiza sisi kama wafanyakazi kwa sababu watu tunategemewa. Sasa hivi useme kwamba ukitoka hapa utapata pesa ambayo utapewa labda kwa ajili ya mshahara, hujafanya kazi. Sawa. Hapa juzi kuna mtu amekamatwa na sio mmoja, nahisi ni zaidi ya watu watatu wamekamatwa. Wameenda mahakamani, kufika mahakamani wamepelekwa Segerea. Sababu ni service levy. Wakija hapa mkuu wa wilaya anasema kwamba mfanyabiashara asikamatwe wala asifungiwe duka lake. Lakini akitoka yanachoendelea ndo kama hivyo. Mtu anakamatwa, watu wananyanyasika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi kama tulioko chini, tukiachana na wazee wenye maduka, sisi ambao tumeajiriwa, tunaomba kwa msaada wa serikali ya Mama Samia atusaidie na tuangalie katika hili, kwa sababu tunashindwa hata kufanya mambo mengine. Umeona, tunateseka vijana wote hapa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anafurahia hili mpaka sasa hivi. Toka asubuhi tuko hapa, hakuna kilichoendelea.
Hujui kwamba ukitoka hapo utaishije baadaye. Lakini haya yote yanaletwa na nini? Service levy. Ingekuwa hamna hiyo, tungekuwa sasa hivi biashara inaendelea. Maana kuna watu pia wanakosa huduma waliokuja hapa. Kila mtu ana umuhimu wake, mfanyabiashara anayehudumiwa na mfanyakazi, lakini kwa vyote vimesimama kwa muda huu. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusaidie na asikilize hili kwamba tunaombi kwa kuomba katika hilo. Asante.
Mimi naitwa Julius, mfanyabiashara hapa Manzese Tip Top. Tumeamua kutoendelea na kazi kwa sababu ya wenzetu ambao wameshikiliwa kwa sababu ya madai ambayo ya muda mrefu ambayo bado tulikuwa na mawasiliano na serikali. Kuna wenzetu ambao wameshikiliwa na leo wako mahakamani. Kwa hiyo wenzetu wengi wameenda mahakamani kwa sababu ya kufuatilia ile kesi, na kesi ambayo hapo kitambo tulishakubaliana na serikali kwamba tuangalie uhalali wa yale madeni, lakini badala yake wamekuja kuchomoa watu mmoja mmoja, wanapeleka mahakamani tena kwa kutumia mabaunsa ambao bahati mbaya wanawatisha katika hali ambayo watu wanaogopa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kufungua maduka mpaka wale wenzetu waachiliwe kwanza, na wewe una masharti ambayo ya kuanza kuendelea mazungumzo. Na hapo nyuma tulikutana na katibu tawala wa mkoa, akawa amekubali kwamba hao watu wawe wanalipa kidogo kidogo, lakini wakati huo tunafanya mawasiliano na halmashauri, wakaamua sasa kutetea, baada ya kutujibu kwa kiasi gani tutalipa, wakasema kila mtu alipe 25% ya deni bila haijalishi katika hiyo na siku 7. Kwa hiyo hali inatutisha kwamba hatuwezi kuendelea na kazi kama utaratibu ukiwa namna hii.
Kwa majina naitwa Paul Andrew, ni naibu katibu Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Nimepigiwa simu na mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo hili la wilaya ya Ubungo. Nikitaarifiwa kuna mgomo wa wafanyabiashara eneo hili kwamba wamefunga biashara. Changamoto kubwa ya kufunga biashara ni ile shida ya service levy. Sasa nimefika hapa kuangalia hali halisi na kujaribu kuongea na viongozi wa wafanyabiashara hawa. Kwa bahati mbaya nimefika hapa viongozi wote wanadai wameelekea mahakamani kwa ajili ya kusikiliza wito wa mahakama kwa yule mwenzao ambaye alipewa barua ya kwenda mahakamani siku hii ya leo. Sasa basi, swala hili la service levy limekuwa ni changamoto sana katika halmashauri ya Ubungo, na sisi kama viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara tumejaribu kukaa vikao vingi na viongozi wa halmashauri, lakini tunaona tunapokaa vikao wenyewe wanakuja na nguvu nyingine, kwa sababu tunakuwa na maridhiano mazuri. Sasa tunaona kama nguvu wanaoitumia kwa wilaya hii ni tofauti na nguvu inayotumika maeneo mengine kabisa na wilaya zote. Sasa hapa kumekuwa kuna nguvu, wanatumia mabaunsa kukamata watu. Sasa hivi tunasikia kuna watu wamepeleka hati zao mahakamani. Kwamba wanaambiwa wamekamatwa, wamepewa charges za mahakama, na kimsingi yale madeni waliopewa ni madeni ambayo wao hawayatambui, na wakiangalia kwenye faida ya biashara wanazozifanya hayo madeni hayapo. Sasa leo hii wako mahakamani wanaambiwa kwamba namna ya kujidhamini, na wengine walikwenda kulala Segerea, namna ya kujidhamini ni kwamba wanatakiwa watoe bondi, wasaini bondi, lakini vile vile waweke dhamana ya mali isiyohamishika. Wengine wameweka dhamana ya nyumba. Sasa tunaangalia sasa hizi nguvu zinazotumika kwa halmashauri ya Ubungo mbona ni kubwa sana? Sababu tunaamini nyumba, mtu kujenga nyumba pia ni process ndefu, namwambia aweke nyumba kirahisi. Kwa hiyo tunaiomba, kwa sababu tumejaribu kukaa na viongozi wa aina tofauti kama ofisi ya mkuu wa mkoa, nafikiri tumejaribu kukaa kwa mara kadhaa na baadhi ya watumishi wa ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hapa tulikuwa na kikao hapa kipindi cha nyuma na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini wakawa wanatuahidi kwamba swala hili tutalichukulia kwa busara zaidi, lakini tunapokuwa kwenye majadiliano wenzetu badala ya kutumia ile busara ambayo kwa wametuahidi, tunashangaa watu wanaletewa mabouncer wanakamatwa. Sasa hivi watu wamefanya biashara kwa uoga eneo hili. Sasa sijajua, tunashindwa hata kuongea na hao wafanya biashara, kwa sababu imefikia hatua wafanya biashara hawa watuamini sana sasa hivi viongozi, na sasa hivi wanasikia wamesema wanafunga. Sasa kwenye kufunga huku tuikaribishe serikali, labda wao watusaidie sisi kama viongozi, maana tunaongea mpaka tunashindwa, tunakaa kwenye meza za majadiliano, mwisho wa siku wale tunaoridhia wanatugeuka, tunashangaa tu watu wameshakuja kukamatwa huku. Kwa hiyo tuiombe serikali itumie busara, na kwa mgomo kama huu basi tuiombe serikali jitokeze ije ifanye busara zake hapa, tujue mwisho wa hili linakuwa ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu huko, nimetoka huko mbio mbio, naambiwa wamefunga nije niwasili, lakini mpaka hapa nimefika hakuna mtu naweza kuongea naye, viongozi hawapo, wafanyabiashara wenyewe wamefunga, sina hata wa kuongea naye. Kwa hiyo unaona kabisa kwa sasa hivi wako serious na hili swala. Kwa hiyo tuiombe serikali pia ichukulie kwa uzito huu huu ambao wafanyabiashara wamechukulia, hem, tulitatue hili jambo. Kama kuna watu wamepelekwa mahakamani, tulikubaliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, zile charges mahakamani zinatoka. Na akasema kwamba watu hawataendelea kukamatwa, nguvu haitatumika. Lakini tunashangaa eneo hili la wilaya ya Ubungo watu wanaendelea kukamatwa, watu wanapelekwa mahakamani na wengine nasikia walilala mpaka Segerea. Kwa hiyo tuombe busara itumike.
Kama swala hili linakuwa ni changamoto, basi tujaribu kutafuta mamlaka zingine, kwa mfano tutafuta hata wachumi watuangalizie kiukweli. Hii 0.3 ya kwenye service levy inayolalamikiwa kwa kweli ni changamoto. Ndiyo Mheshimiwa Rais kalitazama hili kwa jicho lingine, kapunguza kidogo. Lakini kwa wafanyabiashara bado wanaona hii kwao ni changamoto. Haya madeni wanaoleta kubambikiwa na bado ni madeni makubwa sana, sababu wao wanasema kwenye biashara zao hawakutengeneza faida aina hiyo. Kwa hiyo tunaomba serikali itumie busara. Kama kuna namna ya kukaa na kuangalia kuirekebisha hii service levy itozwe kwenye vyanzo, na ndio mapendekezo yetu ya wafanyabiashara. Inawezekana inakotozwa huku sio sehemu sahihi, basi irudishwe kwenye vyanzo, itozwe kwenye vyanzo.